Ukiwa na fedha ni lazima utavimba, ukiwa na mimba hata tumbo linavimba, saratani ni miguu inavimba, hata moyo ukifeli basi ini linavimba. Chukua mistari toka pori la simba, chukua watoto toka pori la mimba, chukua msoto toka pori la miba, maana bangi ni msokoto toka pori la wida. Ha. Siku hizi mi ndo baba lao, maana juzi nilikutwa niko na mama yao. Wape habari mi ndo baba la bao, mcheza kwao watunzwi leo na lala kwao.
Naam, e bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dekobi na hii unayoitazama ni Kiswahili TV. Hapa nilipo nipo na meneja ambaye anaitwa Mbajo pamoja na mkurugenzi wa jukwaa linalojulikana kama Mtoko wa Watu Chuma Open Mic ambayo imekuwa inakujia kila Jumapili, na wako hapa tayari live ndani ya Kiswahili TV wakikupa ratiba mambo atakavyokuwa Jumapili, na kumbuka inafanyika kwa ajili ya underground wote ambao wako Arusha, na show hii imekuwa inafanyika pale Matejoo kuanzia mida ya saa 8 mpaka jioni kabisa. Sasa Mbajo, mambo vipi?
Full niaje?
Bana, fresh sana. Wiki hii ndani ya Watu Chuma Open Mic, Mtoko wa Watu Chuma, mmetuandalia kitu gani cha tofauti?
Tumeandaa vitu vya tofauti vingi man. Shamaliza msiba. Alichotuachia marehemu kama ujumbe tunataka tukafanyie kazi. Yeah, kwa hiyo tumejiandaa kuliko tulivyokuwa tunafanya. Vijana wanatakiwa waje kuonyesha ana kipaji gani au hana kipaji, aje aangalie watu wana vipaji kiasi gani. Alafu yani hii Jumapili inakuwa ni yani iko kitofauti sana, watu watimbe pale. Yeah, watu watimbe. Yeah. Yeah.
Muda sahihi msanii afike saa ngapi, lakini pia anapaswa kuja na kitu gani katika tamasha lile Mtoko wa Watu Chuma Open Mic?
Kwanza waje isho tunayoifanya ya Chuma, tunawataka watu wa marika yote, yaani aje kijana ambaye yuko na mke wake, na itafikia mahali tutakuwa tunahitaji na vyeti vya ndoa, maana hatutaki tabia mbaya kwenye jukwaa letu na kwenye show zetu. Yaani hicho ni cha kwanza. Alafu waje watoto wadogo, yaani kama ni mzazi amwandae mwanae aje. Waje watu wazima, waje watu wa marika yote, maana kuna vitu tumeviandaa tu ni vizuri, sio vya kiuni kama watu wanavyotafsiri vijana wa Arusha ni wauni. Yeah.
Itakuwa ni saa 8 mpaka baadaye sana. Usiwaze kufika pale kwa sababu mambo ni bol bol. Karibuni sana.